Mzee Majidi. Ah, uko wapi?
Nani?
Mara nafika huku, mara nafika huku.
Mchana jini. Nani?
Wewe toka. Sikiza, sikiza mzee Majidi, toka huko nje.
Kunani?
Ah, toka, toka.
Ah. Mimi na pesa yosini ah.
Mwanamke gani ambaye atakuja alete watu shida asubuhi, watu wametulia na kazi zao. Wewe mzee Majidi.
Eh.
Ah, toka bana.
Kunani bwana?
Sikiza bana, mimi nimechoka.
Eh.
Unasikia? Mimi nimehudumia mtoto bana, nimefanya kazi Dubai, unaelewa?
Aha.
Nimelea ule mtoto mpaka amekuwa mkubwa, mtoto wangu Mariamu yule. Sasa amekuja eti anataka kumchukua ule mtoto, unasikia? Na hiyo ni kitu sitakubali mimi. Unasikia?
Huyo mwanamke ametoka wapi?
Huyo mwanamke ametoka Tana River huko. Alikuwa tuliachana, akajidesha anaenda Tana River kuishi huko. Sasa amerudi, mtoto amekuwa mkubwa, nimemhudumia mwenyewe, unasikia? Anataka kumchukua kiulazima. Na hiyo kitu ambacho sitapenda mimi, ujue. Mimi na hasira mbaya.
Ye.
Nakwambia mimi naweza piga hivi hivi.
Ah! Ah! Ah, wewe.
Mzee Majidi.
Ngoja.
Ah, unaenda wapi mzee Majidi?
Ah, sasa nachukua koti.
Hapana, mzee Majidi ni kitu chenye sitakubali.
Nachukua koti.
Unasikia?
Sasa huyo mwanamke ni size gani?
Ni mtu mkubwa ajibonge hivi jima lenyewe la kutosha. Lakini sasa ninafanya mambo ya kitoto kweli mpaka sielewi. Na nimeudhika ujue.
Hebu wasema ni bonge.
Ni bonge sana, nimeudhika sana ujue.
Na ulimpata vipi huyo?
Majidi, sitaki maswali mengi mzee. Unasikia?
Eh?
Wewe ni mzee wa mtaa.
Ndio.
Nimekufuata uje usuluhishe. Na kama utafanya shughuli mimi nitoke nikafanya mambo yenye nitafanya ujue.
Ah, wewe usilete mambo ya sheria.
Eh? Nitoke nikafanya maajabu yangu ujue.
Senzi, sitaki kufanya maneno yako hapo.
Eh?
Unasikia? Tutashikana na wewe twende paka hapo.
Nakwambia venye nasikia.
Twende.
Eh? Eh! Wewe mzee Majidi.
Sasa utatulia twende ama utaleta tabu?
Mzee Majidi, wewe kama utafanya toka nje, toka nje.
Ndio nasema utatulia twende.
Hapana, wasema nini? Twende zetu.
Eh, sitaki uniletee shida.
Hiyo sitakubali.
Ah, wewe kumbe una hasira kama simba.
Hapana bwana.
Haya, twende twende.
Sitaki kufanya mambo kama hayo bwana. Twende zetu.
Haya, twende twende twende.
Mbona umesimama?
Haya, twende.
Ah.
Ah! Wewe usifanye hasira mambo mengine mpaka tuzungumze.
Mwate mwate mwanangu, mwate mwanangu.
Niache, niache.
Watakaje wewe mwanamke, watakaje?
Mtamwacha vipi Nyanya Rukia na mimi nataka mtoto wangu?
Mariamu atoki hapa,
Atoki, atoki hapa.
Ha, mimi mtanitolea mtoto wangu
Mariamu atoki.
Ngoja sasa wewe.
bwana.
Miaka yote hiyo naka na Mariamu hapa.
Ehe.
Ulikuwa wapi?
Toka hiyo ala nusu mkate mpaka sasa ala mikate mitatu minne. Ulikuwa wapi wewe?
Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Tana River napambana na mamba.
Mama, basi pambana na mamba yako.
Basi kapambane na mamba huko.
Niate Mariamu wangu.
Kapambane na mamba huko.
Hapa nimekuja nataka mtoto wangu, nafungueni mlango nataka mtoto wangu.
Ah. Hatufungui hapa.
Hatufungui, sifungue mlango mimi hapa.
Kama mbaya mbaya bwana, kama mbaya mbaya.
Hamunijui kama nimejiandaa na kusema nataka mtoto wangu.
Kwa hivyo watakaje?
Sasa kama umejiandaa, sisi tumejiprepare, we are very much prepared.
Watakaje? Watakaje?
Jaribu kuangusha vitu hapa.
Babake Mariamu mwenyewe niko hapa.
Ehe.
Hukumuona kutoka Dubai?
Mimi hata sitaki hata kumuona.
Ama afata pesa, afata pesa tu, afata pesa. Hakuna pesa na hakuna Mariamu hapa.
Mimi sitaki pesa, sitaki hongo, nataka mlango ufunguliwe niondoke na mtoto wangu niende naye Tana River.
Sifungui mlango, sifungui.
Haifunguliwi, haifunguliwi. Mariamu ni kipenzi cha mama na huwezi mtoa Mariamu mama kwa mgonjwa.
Ala, namsomesha mimi na pesa zangu.
Mama ni mgonjwa.
Mariamu namsomesha na pesa zangu. Mariamu yeye na pesa zangu.
Sasa
Sikizeni niwaambie, sikizeni niwaambie.
Ulala na pesa yangu. Ulikuwa wapi wewe?
Mimi ni jeshi la mtu mmoja kutoka Tana River na nimekuja hapa, siogopi kijiji chenu.
Asante. Oh, basi kama ni
basi.
Umeshasikia?
jeshi moja,
Eh.
Sisi ni Alshababu.
Mbotela. Mbotela. Kaa hapa hapa.
Niko hapa hapa. Na mimi jeshi moja na nakutandika
Sifungue mlango. Sio ajifanya jeshi moja kutoka Tana River.
La mtu mmoja.
Wata nikuoneshe majeshi 70 kutoka Malaba.
Hata maji 40 kutoka Kinshasa.
Ngoja nikuonyeshe.
Hebu niache mimi.
Mimi nakwambia sikuachi.
Niache.
Nakwambia mlango utafungua, fungue.
Warusha mai police station wewe.
Atoke alikotoka huko nafikiri ni mpumbavu. Takuja kunyonga.
Huyo noise maker.
Tana River kwenu mkwani hakuna waume kwenu Tana River. Si hapo. Bibi.
Hey,
Haya. Mbona nitafuta maneno mimi?
na nani?
Natafuta kila aina. Watu wanitafuta kwa YouTube hawanioni.
Wewe ndo atafuta watu maneno wewe.
WhatsApp, Twitter, wanitafuta maneno.
Wewe ndo atafuta watu maneno.
Watanipata. Kwa nini?
Kwa nini nini? Kumbe Mariamu mama yake hutaki kumpeleka kwao kisa na sababu.
Kwa nini sitakumpeleka kwao?
Kisa na sababu hutaki kumpeleka kwao.
Huyo mama yake kama kweli ni kwa ni mwanamke wa maana, alivyokuwa mwata hapa hakujua kama Mariamu atakusoma, alimsomesha.
Ulimpokonya ankuja hapa mwanamke wa watu yualia.
Na bado
Wamtesa mtoto wake kula humpi.
atalia sana, atalia sana mama, atalia sana. Sina mwata nyumbani. Ati wewe mwanangu nakuja mchukua hapa kwa sababu asikia babake anatoka Dubai ataka pesa.
Shakuwa mtumia hata shilingi, hata kama mtu suliza naye, kama naye mwangalie.
Athumani atatoa pesa mara ngapi?
Hata kama mara 20 ndio unamtoa kusudi pesa uzile wewe.
Hana haki ya kumtoa yule mtoto. Nyanyake ni mimi hapa.
Sasa we nyanya.
Nitamzuia pale pale, hatatoka pale na tutapambana hapa hapa.
Sasa si wewe nyanya na yule mamake.
Nakuuliza swali. Muda wote huo Mariamu akisoma, Muda wote Mariamu akila. Tangu yuko hapa kama Piriton mpaka afika huko.
Kwa mapenzi yako mwenyewe. Ungempa mamake pia angesoma tangu yuko hapo kama Piriton mpaka akawa kama Panadol.
Aende, aende. Ankuja asubuhi hapa ati oh mama tutapigana, karusha ngumi nikahepa.
Ankuja na papa akanielezea akasema yule nyanya alinitwalia mwanangu tangu ni mchanga hataki.
Akaja. Ana ujinga.
Subiri kwanza, ngoja nikupelo lako. Una nini?
Utasikia.
Toa pesa kwanza, mwapenda sana.
Haya.
Ah, nini? Kama nataka tafuna kitunguu thomu punguze pressure.
Eh. Akasema
Akasema ulimchukulia mjukuu wake sijui wala mwanawe, hutaki kumpa wewe wafanya nini huko?
mimi sasa. Aendelea. Akasemaje?
Mpe shilingi 10 yangu. Akasema ulimchukulia mtoto wake mwenyewe, yuamtaka mtoto wake, mpe nyanya, si vizuri, haifai hivyo.
Kama kupigwa atapigwa sana. Mariamu ampati.
Sasa si umpe wewe, atakaokae naye ufanye naye nini?
Mjukuu wangu ule. Mjukuu wangu ule.
Sasa kama ni mjukuu wake pia yeye mwanawe, wewe hutaki kumpa kwa
Na kama ni mke sana, kama ni mwanamke sana, ankuja cha kunipiga makonde, nafungia mlango Mariamu, nikamwambia mbotela zuia hapo hapo.
sasa wamfungilia nini?
Hatoki yule mpaka nitakapojisikia.
Basi jisikie sasa hivi, mpe mwenyewe mtoto wake mwenyewe ndiye akalea amalize siku zake. Mna nini watu wazima?
Simpi. Simpi. Simpi.
Ukianguka kama leo ndo utampeleka wapi Mariam? Wewe Athmani weza kumwangalia?
Hata nikwambie kitu bibia.
Sema.
Kama mbaya mbaya bwana, kama mbaya mbaya. Akijifanya jua kumfu.
Wewe jua kumfaa.
Aulize Jet Li nilivyomfanya. Aulize ataambiwa.
Atakupiga yule mwanamke jua kustai tu.
Jinga sana. Namzuia, mkisikia napiga nduru, ndooni mjue na nyongwa.
Tuje tufanye nini? Mpe mwenyewe mtoto wake mtu mzima.
Mariamu hatoki, hatoki na simpeani.
Kisa ni hivyo pesa vyako vya Saudia.
Wasaudia wapi? Wewe mwenyewe wakopa hapo.
Nakopa nini?
Madera kuomba, viatu vya kukopa,
Wewe mwenyewe na wewe nkula ndizi pia hulipi kila siku.
nalipe ndizi hizo.
Nini?
Ndizi.
Nini?
Nyao, jinga.
Nyokose.
Siafu mgeni. Watu wana kibanda tena.
Chajifanya nkierevu. Mpe mwenyewe ataka mtoto wake alee. Kisa na maana Athmani alikwenda Dubai, wataka pesa wewe atumia wewe, ule wewe. Kama mimi nampeleka polisi ule shimwatewa ya musu.
Hey. Mimi nakwambia wewe mlango utafungua ama ufungui?
Usifungue mimi.
Ha?
Ah ah. Fungue.
Hivi wewe wajifanya wewe kijana sana waweza kushindana na mimi?
Nakwambia hapa huingii hapa, mimi nakwambia hatoki mwana hapa ndani wewe.
Hey.
Ah, wewe uje kule Bwerere hapa. Miaka yote huje hapa kusaidia sasa hivi.
Sikiza, sikiza.
Ah, kuna nini hapa?
Hebu niache mimi bwana.
Hebu muache, kuna nini?
Wewe nawe ni nani wewe?
Mimi ndo Amina Mtele Mwembamba, kwa taarifa yako nataka kujua kinachokufanya umshike matai huyu kaka ni nini?
Ehe, umeshika mataki kwa nini?
Oh, nilikuwa nasikia mchele mwembamba leo kuja kutana na kitumbo. Ushasikia eh?
Basi tutapelekana bibi. Hebu naomba umwatilie. Alafu uniambie sasa ili fujo ni la nini?
Sikiza nikwambie. Mimi nimetoka Tana River, nimekuja kufuata mtoto wangu na nimekuja hapa na amani. Lakini hawa waniletea vita na sasa niko tayari, manake mimi ni jeshi la mtu huyu na siogopi kijiji chenu hapa.
Sasa wewe sikiza.
Yaani wewe umetoka Tana River unkuja mtoto wake ni nani?
Mimi Mariamu, kaka nikale kama mama, nikale kama mama ka mpaka nilimzaa Mariamu.
Wewe, kama nani? Kama nani?
Huyu ndo mke wa Athmani.
Amefanya mpaka Athmani haizi kuwa ndugu yangu, hakui huyu mama huyu.
Na huyu ushakukumbuka wewe mchele mwembamba, wewe ndio uliosababisha ndoa yangu ikasambaratika.
Ah. Haya, dili naye.
We, subutu kwanza, hebu tuachane nayo.
Sikiza, hebu tulia wewe nyama.
Hebu mwatilie bana.
Kaa chini hapa, kaa chini.
Mwatilie una nini lakini?
Tulia.
Tulia chini hapa.
Utamuumiza, atakuvunja shingo.
Wewe tulia hapa. Wewe sikiza. Hakuna kilichokuleta hapa.
Hebu kwanza sikiza.
Kanyaga nje.
Nataka subiri kidogo.
Nakwambia utatoka utoke.
Wewe wakati Nyanya Rukia akipata tabu na huyu mtoto sisi tukimsaidia, wewe ulikuwa wapi miaka yote mpaka leo ndio waje wajifanya kishipa ataka kumtoa Mariam?
Tulia wewe, tulia. Sasa wewe wazungumza kama nani hapa? Una uhusiano gani na hii familia?
Mimi wewe hujui uhusiano wangu mimi na Bi Rukia na hawa watu, achana nao kama ulivyo.
Sikiza, mimi mchele wa kitumbo sibishani na mchele mwembamba.
Eti nakwambia utamwachilia.
Shika njia uende zako. Nakwambia shika njia uende zako.
Niachilie bwana.
Hebu toka. Shika njia uende.
Mama subiri, mimi sikuja hapa kwa vita. Mwenyewe nilikuwa napita ninakuja kwa Bi Rukia nimwangalie kayo kwa niuzie papa.
Hebu bwana.
Mama ndra zangu kwa taarifa yako.
Aya.
Wewe mimi sasa niacha hapo, unaacha na hii ngori ya Amina wewe.
Changanya. We simama, simama, simama.
Tulia, msimame ndio wapi sasa wewe? Mimi nakwambia ndio wapi?
Simama. Nakuuliza utafungua mlango fungui.
Sifungui.
Wacheza na mimi? Mimi kwanza huu mlango kwanza mimi.
Sasa
Oe, nini wewe? Oe mwanangu. Uenda wapi huku?
si tuenda kwa Sefu, kwani tuenda wapi sisi?
Kwa Sefu kitu gani mwanangu? Hamna lolote huku, angalia nyumba zenye mbovu, stima hamna mwanangu, nini unanipeleka wapi huku Bundu?
Ndo maana ukaambiwa usilolijua litakusumbua Riana. Ona hii shamba hii shamba yote hii yake Sefu hii, kuanzia hapa mpaka kule 97 eka.
Litansumbua nani? Ah.
Ile nyumba unaiona pale, nyumba yake ya kufugia madushi. Mimi ndo nakujua huku. Kwa Sefu tuenda hivi moja kwa moja, kuna mashamba mingi, kuna mengine na mengine. Ana mashamba tele.
Oh mwanangu sikiza bana. Mimi nilikuwa najua nikifika hapa tunapata bonga bonga la nyumba. Lakini hamna nini wala nini mwanangu, wakuta ilijipasi.
Nakwambia we mwenyewe.
Sikiza mwanangu. Ilijipasi twende zetu Mikindani twende tukaliuze, wakuta.
Hujaniambia. Kwanza leo mimi nina rosto kinoma noma. Najisikia yayushe. Hebu itoe hiyo pasi nione.
Ngoja kwanza.
Itoe.
Cheki.
Lete, lete.
Ah, nini wewe? Nikupe ufanye nini?
Lete. Sasa si unipe ndo nikuone.
Pesa si pasi yangu mwanangu, mimi nimeiramba mimi, una shida gani?
Mimi
Sikiza mwanangu, ngoja nirudishe hii pasi kwanza. O mwanangu, ajua mimi huwa wanchezea. Mwanangu mimi na history mbovu sana.
isri gani?
Wakuta mwanangu, mimi natafutwa na polisi, jeshi, nevi, kila mtu mwanangu.
Isri gani?
Wakuta kule Mikindani mwanangu, mimi nishaikufa.
Au sio? Wewe.
Mimi bana nikadedi naliondedisha, nikaamka nikamfanyia revenge, au sio?
Do, ulidedi. Do. Ukamdedisha.
Nikamdedisha.
Do.
Wakanibeba wakanipeleka wapi mwanangu? Mochwari.
Mochwari.
Ah, na mochwari pia nikakimbia mwanangu. Au mwanangu wewe?
Uko vizuri, ndio maana mimi nakuchukua nikakustiri dadangu.
Au sio eh?
Wewe wangu. Mimi tangu siku zile nilikuwa nataka kupigwa mobu, ukaja pale fasta nini ukasema mwanangu huyu. Mimi nikakutia damuni, yani damu damu.
Kabisa mwanangu.
Ama vipi?
Au sio?
Sasa mimi ndo nakupa michongo huku upatambui, mimi ndo napatambua.
Mimi nishakwambia wakuta.
Ama vipi?
Mimi mwanangu, mimi history zote nakuelezea lakini unisikizi.
Sasa wewe lete hiyo pasi. Lete basi hiyo pasi.
Na ilete ufanye nini wewe sheki? Wenzetu.
Hatujapona Riana bana.
Twende nini?
Mbona hatusikizani?
Twende ah.
Kitambi. Kitambi eh.
Ah, Nyanya Rukia.
Ah, wataniua mwaka huu.
Sasa Nyanya Rukia, mbona uko roho juu juu namna hiyo, hema hema, kuna nini?
Wataniua, wataniua, wataniua.
Ah, ngoja nikulete kitu cha kupoza hiyo mbio mbio hiyo.
Nipe maji babu, nipe maji. Chochote kile kutanipa nitashukuru. Wataniua. Mwanamke utoke Tana River. Nyatu, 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 nyatu mpaka kwa Birukia.
Shika nyanya. Baada ya maji ninakuletea hii nyanya.
Ah, ataniua.
Shika nyanya uje upunguze hiyo pressure iko juu. Shika shika.
Nipe babu, nipe.
Chukua basi hata uangalie.
Fungua. Ah, huyu mwanamke antumwa kutoka Tana River huko kote.
Ashika.
Tena ntoka Nduki.
Shika nyanya kwanza basi upunguze hiyo pressure.
Inja.
Chukua nyanya unywe basi.
Asante baba, asante. Yule mwanamke nitamuua. Antoka Tana River. Nafikiri nitamwangalia.
Mwanamke yupo?
Huyu mwanamke mtalaka wa nani huyu?
Ah, nyanya hiyo sasa mbona waramba?
Mtalaka wa nani huyu? Nani huyu? Ah, huyu mwanangu
Nyanya mbona waramba mkono wenyewe ukuosha waramba, waramba vipi sasa?
uramba suna. Kasikia? Antoka likotoka nkuja ataka kumchukua mjukuu wangu Mariamu. Tena na mabavu.
Mamake Mariamu
Mwanamke anarusha ngumi, ba, nikahepa. Akapiga ukuta, vidole vikabeta hivi.
akaumia mkono.
Akaumia mkono. Ushasikia?
Aha.
Mjukuu wangu nakaa naye miaka mingapi? Mjukuu wangu yule ndo kama figa langu.
Miaka mingi.
Yule ndo jiko langu. Mjukuu wangu nampenda. Leo hii antoka Tana River nkuja hapa. Pumbavu.
Sasa nyanya, kwani Mariamu ana maana gani pale nyumbani kwako?
Ana maana gani unisaidia sana Mariamu? Kwani kwa wakati wote babake antoka Dubai. Mtoto namfundisha mimi yule. Leo hii antoka Tana River. Oh, nataka mwanangu aende naye, mwanangu nampeza. Agba.
Mwachie ende naye nyanya. Mwachie ende naye, si mtoto wake. Alafu isitoshe Mariamu wewe umemfanyia mangapi nyanya?
Ah.
Wewe umeuza bata wako umsomeshe Mariamu, umeuza tausi, umeuza kunguru, sijui kuku, mpaka kila mpaka tumbili umeuza nyanya.
Mimi nashangaa kitabu. Wanaume wengine kama vibiriti. Napiga na mimi kule na ule mwanamke atoka jasho ni wewe hapa. Pumbavu.
Sasa si wajua nyanya, ibamu zetu ziko moto za chomeka, afya nyingi, tunakula vizuri, kila siku nakula kuku. Lakini nyanya usibadilishe story. Mimi ninakwambia hivi, Mariamu hasara tupu, mregeshe tena na mamake.
Kweli.
Wewe shamba lako umeliuza.
Babu nauza shamba kweli.
Eh? Kila kitu umeuza mpaka umbakie sasa unazeka bado wafanya umaskini wako.
Nauza shamba.
Sasa hivi ungekuwa na supermarket badala ya duka kama mimi. Nyanya sasa hebu gani nyanya hizi?
Sasa
Yote pressure ya hiyo.
nataka nitobe kwa chini huku utoke na hili. Ladha huku. Yule mtoto amenitia hasara. Msemavyo ni kweli.
Sasa nakwambia hivi nyanya, hivi tunavyozungumza yule Mariamu ungemwachia mamake kaenda naye. Kwa sababu gani nakwambia hivyo nyanya?
Kweli.
Yule hata ukamuoa akaolewa nyanya yule.
Wale nani?
Mfano aolewe sasa hivi.
Twatuli yule.
Unasemaje akiwa mkubwa akiolewa kwa kiregesho. Kwa sababu gani? Vyombo nyingi kija pale kwako wewe ndio osha vyombo nyanya.
Ni kweli babu.
Wewe ndio wafua nyanya. Sasa ana maana gani nyanya?
Ni kweli. Ana maana, ana maana.
Mwache aende.
Mwacha aende.
Aende.
Nenda fukuza. Tena ndamwambia kabisa mamake.
Ha?
Tukua huyu mtoto wako. Wata kuregea. Wata kwenda. Tusifumaniane mahali.
Aende kabisa ana maana.
Namna gani? Mtu mmemzeesha mtu mwa shida nyingi, mpatia nyanya watu ndazeeka huyu. Alafu lakini mjukuu wake atakuja mtamani baadaye. Simo.
Ah, Sefu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Una neno bibie?
Sina neno, mbona mbio uendapi?
Naenda kwa Nyanya Rukia hapa kidogo.
Kwani kwa nyanya kuna nini? Kila mtu namuona mbio akimbilia kwa nyanya, kuna nini?
Wajua Dida, mimi nashinda na huu mji.
Aha, aha.
Ha? Huu mji likifa hili linafufuka hili, likizuka hili laanguka hili.
Ukweli. Ukweli.
Umeelewa eh?
Aha.
Hivi ninavyokuambia, mimi naenda kwa Nyanya Rukia kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba mama yake Mariamu amekuja kuchukua Mariamu.
Mamake Mariamu anakuja kumchukua Mariamu.
Mama yake Mariamu, mtoto wa yule Athumani, sawa eh?
Namjua. Eh.
Mama yake sasa amekuja, anasema anataka mwanawe, amekuja kumchukua.
Anakuja kumchukua kivipi?
Sasa amekuja kumchukua, yeye ni mama yake, amekuja kumchukua kivipi vipi? Sasa na ni mzazi yeye, mama yake ya kumzaa haswa.
Mamake wa kumzaa ndio nakwambia sasa, mtoto si wa kumzaa, mtoto wa kumlea. Yeye atakuja kuja vipi tu hivi hivi aje ghafla achukue mtoto aende naye kwa sababu anamzaa?
Sasa hebu usinitatize Dida, utasemaje mtoto si wa kumzaa, mtoto na kumlea? Anakuja kuchukua mtoto aliomzaa, si ni hivyo?
Kuzaa haimaanishi kuwa Sefu ndio ushakuwa mzazi, ndio ushakuwa mama. Mama ni kulea. Yeye anamlea yule Mariamu.
Siwezi jua mimi. Mimi taarifa hizi nimepata na mzee Majidi.
Mzee Majidi ndio alikwambia hizo habari.
Mzee Majidi ndo amenielezea kwamba sasa nikamuuliza mzee Majidi, mzee Majidi, mpaka mtu atoke huko aje hapa achukue mtoto wake ende naye, wewe kama mzee wa mtaa wafanya nini hapa eh?
Hapo ndo napopataka mimi. Ehe, akasemaje?
Oh, cha kushangaza yule mzee umri ule aliokuwa nao kazi ni kwenda kushinda kwenye fuko za bahari tu eh? Anaenda fuata nini fuko za bahari yule mzee?
Enda
Umri aliokuwa nao anafuata nini baharini yule eh?
sijui labda enda fata upepo, lakini sasa hili swala la mtoto Sefu, hili swala la mtoto, ye uamuzi wake ni gani wewe mzee Majidi?
Afuati upepo. Nakwambia yule mzee amekuwa mwehu kwa sababu kule baharini kuna mzuzua, na mimi nitahakikisha kwamba yule mzee nadili naye. Hawezi acha mambo mengine anatokea tokea. Yeye yuko pale kama mzee, huyu mtoto mbona nasikia anachorosha mipira huyu nani yote atatuletea balaa.
Atana na mtoto huyu wa mpira, tuseme mtoto huyu Mariamu
Eh? Wewe ucheze kando mpira wako sio katugonga hapa bwana. Wasikia? Sasa yule mama amekuja anasema anataka mwanawe, hivi kuna mshike mshike huku. Tunataka kwenda kushuhudia kutaishiaje.
kuna mshike mshike wa mtoto.
Kabisa.
Sasa wewe nenda huko, lakini nenda ukamwambie Majidi, mpe hizi salamu, mwambie Dida ankwambia huyu mtoto Mariamu kama ataondoka huu mtaa, mzee Majidi na kile cheo hakimfai. Hakimfai kabisa. Na Mariamu akiondoka, haki ya Mungu mtajua huu mtaa una wenyewe.
Kwani wewe umezaa?
Mimi nakwambia naye na mtoto sina wewe ya kuhusu nini?
Una mtoto wewe?
Usokonda liangalia hilo moja la Mariamu. Hakikisheni Mariamu haondoki huu mtaa. Na Mariamu akiondoka huu mtaa, wallahi mzee Majidi kiti hakikai.
Mbotela. Mzuie Mariamu, yu wapi Mariamu?
Ah, ashaenda mama.
Amkwenda wapi?
Achukuliwa.
Amkwenda wapi?
Anchukuliwa. Ah, mama.
Na uko hapa hapa ntukuliwa.
Ngoja.
Mariamu antukuliwa na uko hapa.
Mama asili kunaongeza maumivu, nimepigwa hapo.
Na nani aliyekupiga?
Mwanamke ameniketia.
Huyu mwanamke huyu.
Nakwambia ni moto zaidi ya fire yule.
Ah, Mbotela, mbona mkwa bwege? Mbona mkwa bwege siku hizi?
Gani mama, jitu lote kwanza libebaje?
Inkwaje kwanza?
Oh,
Wenda wapi wewe? Wenda wapi sasa?
ah.
Wenda wapi? Mariamu anchukuliwa.
Eh?
Ah, she's gone.
Ashaenda amevunja mlango, amepiga fly kick.
She's gone.
Mariamu yuko wapi?
Ah, kwenda.
Amepiga fly kick.
Mariamu amkwenda.
Ashana na mamake Mariamu.
Ameenda wapi?
Kazi yako ni gani Mbotela hapa?
Ah?
Hodi huku, hodi, hodi, hodi.
Inkwaje kwanza?
Amenishinda, amenishinda.
Ah, nani ankushinda?
Sasa
Huyo mama
Hebu simama tuambie vizuri kwanza, inkwaje?
Unaingia sasa ya nini hapa?
ngoja. Amenishika matai, akanipiga mabao, mateke.
wewe wapigwa vipi na mwanamke wewe eh?
Kwa nini Mbotela kwa namna hii?
Wewe si ndio ngao hapa?
Nakuweka hapa mlango sifundwe hapa, mwata mwanamke watu ankuchukua mtoto wangu mjukuu wangu ankwenda naye bure bure.
Mariamu ankwenda.
Anza kuja na mamba yule, anza kuja na mamba, mimi simwezi.
Haya ndio nilikuwa nakwambia kule siyataki.
She's gone.
Haya.
She's gone.
Huyu
Wewe tena mtu mzima unaachaje wapigana na mwanamke?
Yule mwanamke ulimpata vipi mwanzo?
Hapana jamaa, wewe usikiwe lakini.
Si maswali ya kuuliza Mbotela hayo.
Kwa hivyo Mariamu ameenda zake.
Mariam.
Ashaenda.
Piga kibao, ni mshenzi kabisa huyu.
Ana katambao.
Ampige kibao nini na wewe yeye mwenyewe Pigwa na kimbunga
Amenipiga kanilalia.
Atapigwaje na mwanamke huyu?
kinakuacha.
Mwanamke ameniketia.
Yategemea labda mimi nasikia kuna kimbunga kinaingia
Ngoja.
Hakuna cha
Ngoja ngoja.
mtaani ndio kilichompiga huyu
kimbunga.
Huyu mwanamke mzee Majidi.
kimbunga.
Kwani amebeba nini wewe mwanamke mpaka akakupiga wewe namna hii?
Kimbunga tsunami ameniketia mimi.
Huyo mwanamke
Unatuaibisha, unatuaibisha.
Ah, na wewe wamuumiza, waendelea kumuumiza mzee Majidi, una nini?
Nimemlea mtoto, nimemlea mpaka amekuwa mkubwa huyu.
mzee Majidi. Hebu niateni kwanza.
Amemwacha ameenda hivi bure bure. Huyu.
Usimpige, usimpige, usimpige babu, mwate, mwate, usimpige, mwate, mwate.
Wewe tulia bwana.
Na yangu akuzungumza.
Sikia dida.
Haya.
Na yangu akuzungumza.
Ehe.
Huyu mwanamke kusema kweli ashakula mamba.
Kweli.
Manake mwili wake kuanzia hapa mpaka huku ni gozi tupu. Huyu mwanamke anapandikiza la mwanamke.
Wewe. Fire.
Lakini kisikia utungu jamani, mjukuu wangu anchukuliwa kipumbavu namna hii.
Tena kijinga sana nyanya.
Nikisikia ile haya nilionayo mimi, niliuza kuku 130 Mariamu kutoka darasa la kwanza mpaka sasa. Kuku wamekwenda. Nikauza mbuzi hapa 100 na mbuzi ngapi? 11. Mzee Majidi akumbuka. Nikampeleka Mariamu skuli. She's gone. Haya, shamba nauza eka 2. Mariamu apate kwenda skuli. Disappearance.
Ile shamba uliliuza nyanya kwa sababu ya Mariamu.
Mariamu. Halafu Dengerezu huye kaheri. Ampata 141. Acha aende pumbavu.
Ah.
Aende.
Acha wewe
Sina
Sasa mimi
mimi.
haja naye.
nimelea, hapana.
Sasa
Sina haja naye Mariamu hapa, acha aende.
Unaja naye vipi sasa nyanya, mtoto uliomlea tangu ni mdogo mpaka sasa wapokonyo hivi hivi dhalala bilhula.
Mbuzi, shamba, ngoja. Mbuzi, shamba na mabata ukichanganya yote shilingi 270,000.
Acheni kunipiga kelele, mimi naumia bwana.
Halafu 141 max apata skuli.
Kelele mkani maseka.
sasa Birukia.
Aende.
Uko masajiwe na nani wewe nawe tulia hapo.
Ona nilichoka Dubai ninatafutia yeye. Alafu asema eti ulichoka sijui nini, aende ataenda vipi?
Kutoka Dubai. Pita pita yako yote.
We Athumani ngoja.
Ataenda
Wewe
Ngoja.
vipi?
Athumani ngoja. Wewe nyanya mbona mwanikoroga? Wewe uliuza mbuzi na bata na kondoo na kuku, yule naye kule afanya Dubai akaleta pesa. Sasa pesa zole Mariamu zako wewe bibi ama za ule Athumani?
Pesa za huyu bwana zimeliwa na kibibi na Amina. Wanakula kumwaya.
Kibibi kitu gani?
Toka njoo hapa kwanza. Kuja hapa.
Wewe utasuluhisha ama utasuluhisha?
Kuja hapa, hakuna suluhisho hapa.
Ah, nauliza utasuluhisha ama utasuluhisha wewe?
Wewe kuja hapa. Kuja hapa.
Atasuluhisha ama atasuluhisha huyu?
Hapa, simama hapa.
Ni mzee gani huyu?
Nani? Kwani utakaje wewe?
Huyu ni mzee gani ambaye nataka Mariamu nataka rudi hapa mimi.
Utakaje? Utakaje? Arudi Mariamu hapa. Sina haja.
Atarudi. Atarudi.
Sasa mbona lakini mnatakuwa namna
Amekula mbuzi yangu hapa. Pesa yangu amekula hapa.
Hakuna 30 hapa.
Hakuna hapa.
Hapa lazima nitapaumiza mtu hapa.
Ah, umiza mtu nione.
Kama atarudi hapa nitapaumiza mtu hapa.
Umiza mtu, umiza mtu. Mbako hapa.
Mpase bibi yako akakuumize.
Kwanza toka hapa. Mbotela, shika nje hii. Nenda kapige beli.
Nakwambia hapa nitapaumiza mtu hapa. Mama nitapaumiza. Huyu ni mzee gani huyu?
Sasa nje kali mimi. Mimi ni mkeo. Mimi ni mkeo.
Hapana.
Mimi ni mkeo.
Ataondokaje?
Hapa mpango hapa.
Ataondokaje?
Hapa mpango hapa.
Ataondokaje hapa?
Na ukikumbuka mimi mamako.
Hapana cha mama sasa mimi na mtoto wangu.
Mimi mamako. Mzee Majidi kaa, ngoja kwanza tulia. Kwa hivyo atakaje?
mzuie nipite haraka.
Nataka Mariamu arudi hapa.
Nataka ushike njia pole pole. Nenda kwa mkeo.
Ndo siendi sasa.
Uendi.
Siendi.
Uendi.
Siendi.
Uendi. Toka hapa mpango.
Sitoki.
Toka hapa mpango.
Sitoki.
Toka hapa mpango.
Sitoki.
Kwa hepa, kwa hepa, kwenda, kwenda kabisa. Jinga. Dubai, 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 Dubai. Utange ndo Dubai, Dubai.
Oh.
Kwanza leo Mbotela usije hapa. Athumani usije hapa.
Huyu mtoto alikula nini?
Mzee Majidi.
Huyu mtoto alikula nini?
Mzee Majidi.
Eh?
Kidogo ndo.
Umenoa. Na sijakaa imeonekana tu na ikaniletea matatizo. Wanao njala balaa.
Ahlan. Vipi? Mbona unatoka mbio bwana?
Mimi nami na toroka mengine wewe na huyu.
Eh? Ah, wewe acha mambo yako bwana.
Nami nani?
Hebu nipe moja hapo kwanza. Nipe moja mzee Majidi.
Nguvu nayo.
Nipe moja bwana, usilete mambo yako bwana. Eh?
Haya, mimi huwa ni kawaida hiyo.
Eh.
Hapa hapa.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ai. Si hiyo. Bado niko sawa.
Ah, umekwisha.
Ah, we, sio mchezo.
Moja juu ya kigogo.
Ile chini kabisa siwezi.
Mambo vipi?
Sawa.
Mbona umekaa na kuona makamaka hapa?
Wa roho anaenda mbio ndugu.
Eh? Nini?
Si hayo mambo yenu.
Wewe mzee Majidi wewe bwana una shida. Mambo yetu yapi sasa ambayo hayaishi hapa mtaani? Eh?
Kwanza nikuulize nanio haya mambo ya huyu nanio.
Nani?
Huyu mtoto sasa amekuja chukuliwa wewe?
Nani?
Mariamu.
Mariamu. Mama yake amekuja kumchukua Mariamu.
Na sio mwanamke kiboko.
Eh?
Hakuna kama yeye. Mtaa wote hakuna.
Kwa hiyo ile timbwili ilitokea pale kwa Birukia hapa.
Mayo, nakwambia hata ameshinda kuhold.
Yeye kwenda kati imeshinda. Ah, imeharibika.
Unajua mzee Majidi, ngoja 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 kwanza usiendelee.
Imeshinda. Kweli?
Unajua wewe ni mzee wa mtaa.
Sona ba.
Na unaponielezea haya mambo unanishangaza. Kwa sababu wewe ulikuwa na uwezo wa kumzuia huyo mama yake Mariamu asichukue Mariamu.
Kwa nini?
Umenipata vizuri eh? Sisi tulikuweka wewe hapa ili wewe uweze kutetea shida za huu mji.
Ah.
Sasa shida imekuja, wewe wafurahia kuchukuliwa kwa Mariamu na mamake na kuondolewa. Sasa wewe utakuwa ukitusaidia vipi? Eh?
Sasa unanidharau wewe.
Sikukudharau, wewe wanishangaza na habari zako unazonipa. Ulikuwa na uwezo wa kumzuia mama yake Mariamu asichukue Mariamu akaenda naye.
Ah, hapana. Mtu ni mwanawe bwana. Maana yule akishika ujauzito mimi sikuwa, unanielewa?
Hatujakataa. Kwa hiyo ndio ulishindwa kumsaidia Mariamu asiende kwa sababu hukushika mimba.
Sio ati nashindwa kumsaidia, sio namna hiyo.
Ojo, hapa ndio mimi na wewe tunapokosana siku zote mzee Majidi.
Maamuzi aliyoamua yeye kama mama. We ni mtoto wa nani? Kwa ukweli ukapigwa kama saizi bwana Katakata, ukapigwa utalia nani wewe?
Mtalia mama.
Ah basi, una baba wewe. Mbona usiite baba? Sisi watoto wa mama.
Wewe wacha na hao, wacha na hao hujajua bado mzee Majidi.
Sasa usitafute njia za mkato bwana.
Sawa. Sasa alafu kukaishaje sasa?
Ah, ndugu yangu Balaa, nimemtoroka yule bwana mdogo manake vile alivyokuwa hatungeelewana na hatakuelewa mtu. Nikamtoroka hapo katikati, maana alikuwa macho ameyafunga.
Amepandisha maruhani.
Nikasema huna mpiga fungaliza.
Madu. Mambo ya wayani besi.
Dasha kaliwasha.
Mimi nafika hivi mahali.
Kunani?
Na kuna shughuli. Sasa wajua mambo ya katakata. Lazima niwakilishe ujumbe ndio haya maisha yaendelee. Sasa tutatafutana baadaye.
Sasa utapitia kwangu?
Tutaangalia.
Haya, sawa, pitia bwana.
Nyanyarukia, ataka nioshe